Tukianza na upande wa Ali, maoni umeweza kuyasikia, ni upi mtazamo wako katika yote ambayo watazamaji wetu wameweza kuyatuma hapa?
Kwanza nimeona kwa asilimia kubwa watu wanauelewa kwa kiasi kubwa juu ya huduma hii ya mama kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, na wamejaribu kushauri njia zipi ambazo zitumike, hasa kuwashauri kwa watu ambao wameshapima wa mama kugundua kama wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi kuhakikisha wanahudhuria kliniki ili kuweza kumkinga mtoto na pia kuimarisha afya zao binafsi. Lakini pia nimeona maoni ya mtu wa mwisho akizungumzia kwamba hii inakuwa ni miradi ya watu binafsi. Lazima tufahamu kwamba kuwepo kwa mashirika ama kuwepo kwa mitandao ama hivi vikundi havipo kwa ajili ya kumnufaisha mtu binafsi. Lakini kama ukiangalia kwa hali halisi ilivyo ya kiuchumi kwa nchi zetu, nafikiri kwa nje watu wanafikiri kwamba haya mashirika yanamiliki fedha nyingi sana ambazo labda zipo kwa ajili ya kuzigawa kwa watu, kila mtu ambaye anakuwa katika mazingira kwamba yuko anaishi na virusi vya ukimwi. Hapana, na ndio maana serikali kwa kuzuia hilo wakaunda baraza ambapo sasa anachotakiwa mtu ambaye ameshapima na kugundua anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kujiunga ndani ya hivi vikundi. Ndani ya hivi vikundi atapata elimu, lakini licha ya kupata elimu tu, hivi vikundi vinafanya shughuli za ujasiriamali. Kwa hiyo kumtoa hii inamsaidia mtu kumtoa katika hali ya kuwa tegemezi, badala yake na kuanza kujitegemea. Kwa hiyo watu wasiwe na mtazamo kwamba haya mashirika yapo ama hizi taasisi binafsi zipo, japokuwa siwezi nikazisemea hizo taasisi zingine, lakini kwa lengo kwa sisi kama baraza, kwa lengo la kuundwa kwa baraza ni kuhakikisha basi wanufaikaji wote wanafikiwa, na tutaweza kukufikia endapo utakuwa wazi na hali yako. Sisi hatuwezi tukajua kwa mtu ambaye amepima anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi akawa amejifungia ndani.
Nikushukuru sana, naona muda wetu si rafiki sana. Dokta, sekunde chache za neno lako la mwisho, alafu tutahitimisha hapa kwa sekunde chache.
Asante sana. Mimi ujumbe wangu ni mfupi na nataka unyoke. Ni kwamba kuna uwezekano wa kupunguza ama kutokomeza maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Si swala la muujiza, ni swala linalowezekana. Ambacho naweza kusema mzazi, wale watu ambao wanataka kupata watoto, hata hao wale ambao ujauzito umepata bahati mbaya, fika kliniki mapema. Ziko huduma za upimaji na ushauri nasaha. Kama unaishi na virusi vya ukimwi, tiba ni bure. Ukipata tiba, uwezekano mkubwa wa kupata mtoto asiye na maambukizi upo. Si muujiza. This is a fact, ni sayansi, ni ukweli uliokuwa wazi. Nyeusi ni nyeusi na nyeupe ni nyeupe.
Shukrani sana Dokta. Neno moja la mwisho.
Mimi tu niwaondoe watu hofu kwamba hiki sio mradi wa watu, kwamba ni vitu vipo na vinafanyika, watu wajiunge kwenye vikundi, na ndio maana serikali ilisema hawezi kumsaidia mtu mmoja mmoja, wajiunge kwenye kikundi ili tuweze kupata msaada wa pamoja. Lakini msaada hauji kama nyinyi hamna mipango. Ndivyo tunavyo.
Shukran sana. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu kwa asubuhi ya leo, ambapo tulikuwa tukitazama kuelekea maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, ugonjwa wa ukimwi, virusi na umuhimu wa kuzingatia tiba na matunzo kwa mama mjamzito aishie na virusi vya ukimwi. Mengi umeweza kuyasikia. Tulikuwa na Dr. Prosper Njau, mkuu wa kitengo cha epidemiolojia, mpango wa kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto PMTCT. Lakini pia tulikuwa naye Peter Kisima ambaye ni mnufaika wa huduma hii ya PMTCT, na Ally Mwamlo, mratibu wa kanda kutoka Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na VVU Tanzania. Nikushukuru sana mtazamaji ambaye umekuwa nasi kwa muda wote huo. Mimi jina langu ni Irene Kilenga.